Tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Daktari Tulia Ackson, ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametimiza ahadi yake aliyoitoa siku ya jana ya kuchangia mifuko 200 ya saruji katika shule ya sekondari Iganzo ili kusaidia ujenzi wa madarasa unaoendelea katika shule hiyo unaofanywa na wananchi kwa kushirikiana na serikali, huku akiahidi kuendelea kushirikiana nao zaidi.
Wanafunzi wetu, sisi wazazi wenu tunapojitahidi, tunapoambiwa na viongozi wa shule, viongozi wetu kama hivi, mbunge niko hapa, tuchangie wazazi, tujishughulishe, watoto wetu wakae sehemu nzuri. Sisi tunajitahidi kwa sehemu yetu, na nyinyi watoto wetu mjitahidi kuweka bidii, kwa sababu mtasema walimu ndio wameambiwa watufundishe, lakini mwalimu haingii kichwani kwako. Na kama darasa hilo hilo moja wanaweza kutoka watu waliopata daraja la kwanza, we kwa nini upate daraja la nne?
Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo letu la Mbeya. Naomba tumpige makofi sana. Jana asubuhi mimi pamoja na uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya tulianza kazi tukiungana na wananchi wa kata hii ya Iganzo chini ya mheshimiwa diwani na wataalamu wake. Lakini ilipofika majira ya mchana, kabla sijaondoka hapa, tulifanya kitu kimoja ambacho sio cha kawaida. Wananchi hawa waliniambia nifanye maombi, na hayo maombi ilikuwa ni kukuomba wewe ili uweze kufika hapa. Sasa ukisoma maandiko yanasema kuna wakati mnaofaa na usiofaa. Sasa wakati nakuona tu pale kwenye tukio lila shughuli iliyokuwa imeandaliwa pale wanaouza gesi, nikakwambia bila kusita, ukainuka mahali pale ukaja mpaka eneo la shule hii, na ulipofika kweli kabisa muujiza ukatokea, ukaahidi mifuko 200 ya simenti ama ya saruji. Leo hii tunakiri kuipokea kata hii ya Iganzo chini ya mheshimiwa diwani. Naomba tupige tena makofi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kweli jiji la Mbeya wananchi hawakukosea. Wakati walikuwa wanafikiria wamtume nani kwa ajili ya wananchi, wakasema wanakutuma wewe kwa ajili ya kuwasemea. Na sasa tayari matunda haya tunayaona. Ujenzi wa vyumba vitano ambavyo ni upungufu kati ya vyumba 41 tunaenda kuvimaliza kwa muda mfupi sana. Na hii inathibitishwa na wananchi wenyewe kushiriki jana ile kwanza kuchimba msingi. Tayari mawe yako pale, walikuwa wanajiuliza simenti inatokea wapi? Sasa muujiza wa simenti tayari tunayo na tunaanza. Ukiona nimeweka suti hivi, nimeondoka asubuhi, ninapita sehemu zingine, naendelea kupeleka habari ya kuomba tena misaada mingine. Na kuna mtu mmoja tukitoka hapa twende naye ameshakubali kwamba ukifika tu atatupatia msaada. Kwa hiyo misaada tutaendelea kuipokea, lakini wananchi pia michango yao tuwaombe sana ije kwa wakati ili tumalize kabla ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza ambao mkoa unakuja ukagua, watatukuta tu katika hali nzuri. Na tarehe 11 wanafunzi 435 wataingia katika shule hii, na kama ulivyosema shule hii tunategemea mwaka huu, yani kidato cha 4, watakuwa wa kwanza katika mkoa wetu wa Mbeya kwa sababu ya kazi uliyoifanya. Baada ya kusema hayo, tukushukuru tena kutupatia hizi ndoo kwa ajili ya vijana wetu kunawiri. Teka maji watanawa kwa sababu afya ni muhimu sana. Tukushukuru sana ndoo 10, na mimi kwa niaba ya wananchi na mimi nakiri kuzipokea. Tunakushukuru sana. Wito kwa wananchi, wito sasa. Wananchi tusibweteke. Tukitoka hapa tuingie kazini. Mifuko hii ambayo imepokea 200, ile kamati isijaribu kugusa, isijaribu kusema inaupeleka popote pale, ikafanye kazi mahali pale. Ukikosea tu nitakufuata wewe mwenyewe. Na ukichukua mfuko mmoja, jua mifuko zaidi ya 50 utarudisha hapo. Nasema ili usikosee. Tunataka mifuko yote ifanye kazi na wananchi wafurahie matunda ya Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wetu wa jimbo la Mbeya kwamba Mbeya inaendelea na Mbeya ni ya maendeleo. Asanteni sana.